Sitaki kuongea kauli ambazo labda nitawakwaza walioajiriwa, lakini kuna mzee mmoja simjui kwa jina, kuna clip yake inatembea sana.
Au jina lake umelihifadhi?
Simjui kwa jina kiukweli, ila clip yake niliona. Alisema kuajiriwa ni ndoto ambayo siku ukiamka usingizini ukaigundua, unaweza ukajipiga makofi ukasema kwa nini nimeajiriwa. Na mshahara ni upuuzi ambao unakubembeleza ili wewe usifikie ndoto zako. Umeona? Niliwaza kwa sababu ukiajiriwa unakuwa chini ya, ila ukiamua kujitegemea wewe kama wewe, aidha mfanyakazi, mfanyabiashara, nini na vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe ndio unajisimamia, inasaidia sana sana, kwa sababu unajua nipange vipi. Mshahara unakuwa dynamic, yani una tabia ya kubadilika. Mwezi huu umepata 1,500,000, umefanya kazi kwa bidii, mwezi unaofuata unaweza ukatengeneza hata milioni 5, milioni 10, whatever is like, inategemea na kazi umeifanya kwa juhudi kiasi gani. Lakini ukiajiriwa, umeingia mkataba na bosi wako, bana wewe nitakulipa shilingi 400,000 kila mwezi, kaka ubadiliki sana, atakuheng heng na visenti vidogo vidogo, chukua 10,000 ya maji ili uendelee kuipenda kazi yake, pale unamnufaisha yeye. Yeah.
Yes. Na
Lakini ngoja nizungumze, kama unaona huna cha kufanya na umepata hicho ufanye, fanya, lakini kikubwa uwe na malengo kichwani.